Azam Media na kwa mmiliki wa Azam Media. Ni jambo kama ulivyosema mwenyewe, alivyosema kaimu katibu mkuu, ni jambo kubwa sana kwetu, ni jambo kubwa sana kwa tasnia ya maendeleo ya mpira. Kwa hiyo pamoja na ambayo mnayafanya tunayathamini, lakini leo umedhihirisha kwamba Azam tofauti na media nyingine. Ni imani yangu kwamba hayo haikuwa kazi rahisi kwa wingi wa pesa. Kwanza upande ule wa TFF na upande wa Yanga pesa ni nyingi, na hiyo ni dhamira kwamba mko hapa kwa ajili kwanza ya huduma ya tasnia ya michezo, hasa mpira wa miguu na michezo mingine, lakini pia nina imani kwamba mnawapa faraja Watanzania wale wengi. Mimi ni declare interest tu, mimi si niko DStv na niko na Azam, lakini 98% ya muda wangu mimi niko na Azam. Na hata kama kingamuzi cha DStv kikiisha naweza nisijali miezi miwili mitatu, lakini Azam haipiti sekunde. Lakini nitoe pia tu fursa na pongezi kwamba kifurushi cha Azam kikiisha, ukilipa ni immediately wanakuconnect. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwamba tunathamini mchango wenu na imani mmethaminisha klabu ya Yanga mahali ambapo pana stahiki. Kama nilivyosema kaimu katibu mkuu, niwaambie tu kwamba tutatimiza yote ambayo yanahusiana nani na mkataba. Compliance ni jambo jema. Kwa hiyo tunaahidi, tutajitahidi tutakapoweza, itakapotokea hatukufanya ndivyo tukumbushane. Lakini nawaahidi sisi kama uongozi tutajitahidi tunapoweza tutimize makubaliano. Hakuna jambo jema kama kuheshimu makubaliano. Kwa wanayanga tu kwa ujumla, niseme tu haya mambo sio rahisi, hayaji tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu. Haikuwa kazi rahisi kufikia pale. Kwa hiyo kwa wanachama na wapenzi wa Yanga tuthamini sana masuala haya ambayo tunayafanya. Tutajaribu kutoa sehemu na sisi wenyewe ndani kwa ndani kupitia matawi, nini maana ya mkataba huu na nini wajibu wetu sisi kama nani, kama klabu. Klabu haijengwi na kamati ya utendaji tu na wadhamini. Klabu inajengwa na wanayanga wote. Kwa hiyo yale ambayo sisi tumekubali kwa niaba yenu tutatimiza kulingana na mkataba ule. Tungetaka wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga na faini wafanye yale yale. Nadhani nimeeleweka. Kwa sababu sio kamati ya utendaji tu na viongozi wengine, hapana. Inatakiwa na Yanga wote, mpenzi na mshabiki. Tutafanya semina ya kuelewesheni masuala ya msingi ya mkataba huu na maeneo ambayo lazima sisi kama wana Yanga tuyafanye kulingana na mkataba wa Azam na Yanga Media. Ombi langu sasa kwa wanayanga kwamba tujitahidi sana kuthamini hilo ambalo limefanyika na Azam. Na thamani yetu sisi, shukrani ya wanayanga wote ni kwenda kununua vingamuzi vya nani? Vya Azam. Kwa hiyo nahimiza wanayanga wote, wapenzi na wanachama, kama una utaratibu na mpango wa kununua kingamuzi, basi kwanza anza na nani? Anza na Azam, kwa sababu bila Azam mambo mengi kwenye klabu yanakuwa yamekwama. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wanaipenda Yanga, watu matangazo, basi ni vyema siku ambazo tunacheza mechi wapeleke matangazo mengi wapi? Azam. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa inalipa fadhila. Value ya klabu inaendana na masuala mengi, sio idadi tu ya wanachama au idadi ya wapenzi, lakini pia je, wale wapenzi na wanachama klabu ile wanaifanyia nini media ile ambayo inatusaidia. Nadhani ujumbe wangu umeeleweka. Sasa kwa sababu wenzangu walizungumza yote, niseme tu kwa niaba ya Yanga, kwa niaba ya wapenzi na wanachama, tunathamini mchango wenu na tutaendelea kuthamini. Itakapotokea tatizo au kasoro yoyote, sisi binadamu, basi tukumbushane ili tuende kwenye mstari ambao umenyooka. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wanayanga wote nasema asanteni na tuwe tayari kusaini mkataba ili kazi iendelee. Asante sana.
Sasa ni kusaini kwa mkataba.